Umefuatilia kwa karibu sana, mamlaka zinazohusika zimetoa taarifa mbalimbali kuhusiana na swala la sukari. Kwa hiyo sukari muda si mrefu itakuwa kwenye mzunguko, itakuwa ni nyingi. Kwa hiyo hii operation automatically itakoma. Kwa hiyo tunaendelea kushauri watu wauze katika bei elekezi, bei inayokubalika, lakini swala la sukari tatizo lake litaisha muda si mrefu kulingana na taarifa za mamlaka husika wakati zilivyotolewa.
Kuna ambao wengine pengine wafanya biashara ambao kama jeshi la polisi mnawashikilia kutokana na iko kanda ya Dar es Salaam.
Tunaendelea kufuatilia, lakini la muhimu ni kwamba sukari itaingia kwenye mzunguko mkubwa na automatically hicho unachokiongelea kitakwisha. Kwa hiyo tunakuwa hatuna operation, itakwisha tu muda si mrefu.
Tukirudi kwa taarifa wale ambao tulichelewa, tuombe radhi kwa sababu ya foleni kama tungepata.
Basi mtachukua kwa wenzetu. Na tukio la mtu mmoja anayedaiwa kujifanya mganga wa jadi kuwanywesha dawa ambazo zinadhaniwa kuwa ni sumu na kusababisha watu zaidi ya 16 kuwa mahututi na kulazwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kigamboni. Tukio hili limetokea tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 majira ya saa 3 usiku huko maeneo ya Vijibweni Kigamboni, ambapo mtu huyo ambaye amejidai kuwa ni mganga wa jadi alifika nyumbani kwenye familia moja ya mzee Halisi Amani ambaye alikuwa na mke wake ambaye alikuwa ni mgonjwa wa mguu na kujidai kwamba anataka kufanya matibabu. Huyo alidaiwa kuwa ni mganga wa jadi aliwanyosha dawa wanafamilia hao ambao baadaye walilewa wakapoteza fahamu na baadaye akawaibia simu zaidi ya tano na kutoweka. Mtuhumiwa mmoja ambaye ana mahusiano na mganga huyu aliyedaiwa kuwa wa jadi amekamatwa kwa mahojiano, lakini jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamtafuta na lazima litamkamata mganga huyu aliyejidai ni wa jadi ambaye aliwanywesha dawa ambazo zinadhaniwa kuwa ni sumu, na baadaye watu hao 16 wakapoteza fahamu na akawaibia simu zaidi ya tano. Tukio kama hili pia limetokea tarehe 8 huko maeneo ya Mbagala, eneo la Tuangoma, ambapo mtu mmoja pia aliyejifanya ni mganga wa jadi alikwenda kwenye moja ya familia katika eneo hilo akajifanya anafanya matibabu, lakini baadaye akawapa dawa familia yenye watu watano wakapoteza fahamu, na akafanikiwa kuwaibia mmoja wa wanafamilia waliokuwa eneo lile pikipiki yenye namba za usajili namba MC 474 pamoja na simu tatu za mkononi, lakini pia akafanikiwa kuiba shilingi 30,000. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari kwa wananchi kuhusiana na kuwepo kwa watu wanaojifanya waganga wa jadi, lakini kujifanya wanasikiliza matatizo ya wanafamilia hasa yanayohusiana na magonjwa ambayo yanakuwa yamedumu kwa muda mrefu, na kutumia fursa au mwanya huo kuweza kujifanya wanawatibu kwa kuwapa dawa ambazo baadaye zinawaelewesha na wakipoteza fahamu wanawaibia. Kwa hiyo jeshi linatoa tahadhari kwa aina ya makundi ya watu wanaojifanya waganga wa jadi, tuwe nao makini Na mkipata taarifa zozote za watu wanaotiliwa mashaka, toweni taarifa hizo mapema, polisi wajihusishe na kuwahoji, na tukibaini si waganga wa jadi, tutachukua hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwahoji na kujua wamekwisha fanya matukio mangapi, maeneo yepi, na wakachukua vitu gani, ili tuwafikishe mahakamani haraka iwezekanavyo.